Rais Uhuru Kenyatta amesema nchi hii sasa ina uwezo wa kukabiliana na uhalifu wa kidijitali na uhalifu mwingine sugu ambao unaiathiri nchi hii kufuatia kuimarika kwa teknolojia ya kisasa. Akiongea alipozindua maabara ya kitaifa katika makao makuu ya idara ya upelelezi, kiongozi wa taifa alikariri kwamba wahalifu wa mitandao wanatumia kuimarika kwa teknolojia ya kutekeleza uhalifu. Na jinsi Kamche Menza anavyotuarifu, rais alitaja maabara hayo kuwa hatua kubwa ambayo itawezesha serikali kukabiliana na uhalifu sugu.
Baada ya takriban miongo miwili ya kutaka kutimiza ndoto ya kuwa na maabara ya kitaifa ya kisasa ya kuwasaidia maafisa wa usalama kukabiliana na uhalifu sugu, ndoto hiyo hatimaye imetimizwa. Hii leo Rais Uhuru Kenyatta amezindua maabara hayo katika makao makuu ya idara ya upelelezi.
Our shared commitment to unraveling capital offenses such as murder and robbery with violence and combating emerging and transnational organized crimes such as terrorism, drug trafficking, illicit arms trade, counterfeiting, smuggling, and offenses against wildlife also gets a monumental boost today.
Rais Kenyatta ameangazia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara kutokana na uhalifu wa mitandao ambao umewafanya Wakenya kutapeliwa.
As we aspire for a Kenyan where every citizen, enterprise, and organization has digital access and the capacity to participate and thrive in the digital economy, a new wave of crime is equally emerging that involves such things as SIM swapping and the typical Tuma kwa hii number syndicate, all of which we must deal with properly.
Maabara hayo yana vifaa vya teknolojia ya hali ya juu vitakavyoharakisha na kubadili mitindo ya kufanya uchunguzi ili haki ipatikane haraka humu nchini.
As a supplementary dividend, it will also protect our police officers from unfounded allegations that have been there in the past.
That one way we can pay tribute to His Excellency the President is to use these resources effectively to make Kenyans even much more proud because of the turnaround time in investigations, because the song about sending samples to South Africa is coming to an end today. The song about a file has disappeared is coming to an end today.
The enhancement of the efficiency and effectiveness of the investigations will no doubt have a positive ripple effect throughout the justice sector.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta ameagiza huduma ya kitaifa ya polisi iwape mafunzo maafisa kuhusu uhalifu wa mitandao. Kufunguliwa kwa maabara hii sasa kuna viacha vitengo vya usalama humu nchini na jukumu la kuhakikisha kwamba kesi zote za uhalifu zinakabiliwa kikamilifu. Kamche Menza, Darubini, katika makao makuu ya DCI, Nairobi.